Amsha Afya.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Afya Room, karibu tena katika kipindi hiki. Leo tutaangazia mada ya protini. Protini ni mojawapo ya makundi ya vyakula ambayo tumeanza kujifunza kwa muda mrefu, lakini hili ni kundi la muhimu sana kwa sababu ndilo kundi lililoshikilia uhai wa maisha ya mwanadamu. Kwa nini nasema hivi? Protini ni molecule ambayo imetengenezwa kwa namna ambayo inaujenga mwili katika kila nyanja. Kwa hiyo tunaposema tunakula vyakula vya kujenga mwili, tunamaanisha vyakula vyote vyenye kipengele cha protini ndani yake vinaujenga mwili. Na kwa nini vinaujenga mwili? Vinasaidia ngozi, ndio vinatengeneza ngozi, ndio vinatengeneza nywele, makucha haya. Na ukitoka hapo unaweza kuingia ndani zaidi, kila kiungo cha mwanadamu kimetengenezwa kwa mfumo wa protini. Yaani protini ni kama matofali ya kujenga, unaitengeneza polepole polepole polepole. Na ndio maana watoto wanaokuwa na shida ya utapiamlo wakati mwingine wanakuta wanashindwa kukua vizuri kwa sababu walikuwa na upungufu wa haya matofali aina ya protini ambayo yanasaidia kujenga mwili. Kwa hiyo mbali na kujenga mwili, lakini protini inasaidia kutengeneza kemikali mbalimbali ambazo zinasaidia michakato ya mwili. Kemikali ninapozungumzia namaanisha ni vichochezi au kwa kitaalamu vinaitwa, kwa lugha ya Kiingereza vinaitwa hormones, lakini pia kuna kitu kingine kinaitwa enzymes au vichakataji, vile vimeng'enya vinavyomeng'enya chakula na baadhi ya shughuli nyingine za kimetaboliki za mwili. Kwa unagundua protini ni ya msingi sana na inazalisha vimiminika vingine mbalimbali mwilini, lakini ndio inayotengeneza seli za damu, ndio inayotengeneza seli mbalimbali mwilini, sio za kutengeneza, sio za kujenga mwili tu peke yake, lakini hata za ulinzi. Na ndio maana kama mtu atakuwa na upungufu wa chakula cha protini au atakosa kabisa chakula cha protini kwa muda mrefu, hata kinga yake itashuka, kwa sababu hata askari wa mwili ambao ni kinga inatengenezwa na protini. Kwa hiyo utakapokuwa na upungufu wa protini, una hatari pia ya kinga yako kushuka. Kwa hiyo unagundua ni namna kiasi gani protini ilivyo muhimu katika mwili wetu. Lakini kitu chochote ambacho ni cha muhimu kinahitajika kwa kiwango ambacho ni mahususi kulingana na kazi yake. Ikitokea kiwango cha protini kikazidi kuliko kawaida, pia ina changamoto zake. Kikipungua pia ina changamoto zake. Sasa leo nitaelezea protini lakini kwa namna tofauti kidogo ambavyo watu wengi wamekuwa wakielezea. Na kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu tunapojifunza hapa tunaelekeza kitu tunachokijifunza kifikie mahitaji halisi kulingana na hali na uhalisia ambao tunaopitia. Kumbuka tulijifunza kwamba mbali na kwamba tasnia ya afya imefanikiwa katika maendeleo mbalimbali makubwa, lakini bado tunaona magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha yanazidi kuwa ni changamoto katika maisha yetu. Kwa hiyo nataka nizungumzie protini nikihusianisha na namna gani ambavyo inaweza kusababisha magonjwa ya mtindo wa maisha na namna gani tunaweza tukachagua protini nzuri na tuachane na haya magonjwa ya mtindo wa maisha. Protini haina sehemu ambapo mwili utaitunza. Kwa hiyo kama protini haina sehemu ambapo itatunzwa mwilini, ina maana kwamba inahitajika, tunatakiwa tutumie ambayo inahitajika kwa siku tu. Endapo utatumia ziada ni sawa, kwa sababu mwili hauna sehemu ya kuitunza, lakini yote lazima ipite kwenye kiungo ambacho kinachakata protini. Protini inachakatwa na kiungo kinachoitwa ini, na ini linafanya kazi mbalimbali nyingi sana mwilini, ikiwa ni pamoja na kuchakata protini. Litakapochakata protini kiwango ambacho kinatosha, ikibaki ziada inalipa ini kazi ya ziada zaidi, kwa sababu ini lilitengenezwa kwa mfumo ambao linachakata kiwango kinachohitajika kwa siku tu. Na kwa kawaida mwanadamu anahitaji kuanzia angalau gram ni chini ya kilogram. Kwenye kilogram moja tuna gramu 1000. Lakini kati ya zote hizo mwili wako wenye kilo kuanzia 60 mpaka 70 unahitaji grams kuanzia 45 mpaka gramu 60 peke yake. Na kama utapata gramu hizi vizuri kwa uzuri za protini, itasaidia mwili wako kuwa na mahitaji au kuendesha shughuli zake za kila siku pasipokuwa na upungufu wowote. Ziada nyingine yoyote haitakuwa na maana kwenye mwili wako. Kwa hiyo mwili utajali tu ubora wa protini ambao umeipatia na kiwango mahususi ambacho umekipatia. Lakini changamoto ya protini sio kama vyakula vingine. Itakapokuja ziada zaidi, ini lako linazidiwa, linabeba mzigo mzito, kwa hiyo linaanza kuchoka. Lakini pia zao litakalozalishwa na protini lingine kama matokeo ni urea. Figo zako ndizo zinazohusika katika kuondoa hii kemikali aina ya urea. Kwa hiyo itakapokuwa nyingi kupita kiasi, figo pia zitaanza kuzidiwa.
Kwa lugha rahisi unaweza kuona mchakato ambao au matokeo ambayo yanakuja kwa matumizi ya protini nyingi kupita kiasi mbali na kiwango ambacho mwili wako unaweza ukavumilia. Kwa hivyo utazalisha urea nyingi kupita kiasi. Lakini hata hivyo, mfumo wa mwili katika kuchakata protini unaambatana na uzalishaji wa asidi nyingi. Kwenye protini ikiwa nyingi kupita kiasi, ina maana kwamba mwili wako utapata matokeo ya mchakato wa protini ambayo itaambatana na asidi nyingi. Asidi ikiwa nyingi kupita kiasi, sasa itahitaji vitu vingine vitoke kwenye mwili kwa ajili ya kuja kupunguza hii hali ya uasidi. Kwa hiyo mwili utakachokifanya, unaangalia wapi kuna store ambayo inaweza kuja kupunguza asidi haraka haraka. Ukiangalia haraka unakuta kwenye mifupa. Kwa hiyo inatokea kitu kinaitwa bone resorption. Matokeo yake ni kwamba mifupa inaanza kutoa ile calcium ambayo ilikuwa imetunzwa kwenye mifupa, isaidie mwili kuwa na mifupa mizuri yenye bone density nzuri. Kwa uzito ukiwa mdogo, ina maana ni matokeo ya protini kutolewa kwenye mifupa kuingizwa kwenye mfumo wa mzunguko wa damu ili ipunguze ile asidi ambayo imezalishwa na protini. Hayo ni madhara ya haraka ya muda mfupi ya kutumia protini nyingi kupita kiasi ambacho mwili unahitaji. Na mbali na kufahamu ni kiwango gani cha protini ambacho mwili unahitaji, kuna vitu vingine vya msingi vya kujua. Tumeona kwamba ni gramu kuanzia 45 mpaka gramu 60 kwa mtu wa kawaida. Japokuwa watoto wanaweza kuhitaji ziada kidogo kuanzia 60 hapo chini, 45 chini inaweza kuwa kidogo kwa kulingana na mahitaji yao ya ukuaji, bado wanakuwa sana. Kwa mtu mzima ni tofauti. Kwa hiyo jambo la msingi kufahamu kwenye protini kwanza ni kiwango gani, lakini ubora wa protini unaotumia. Ubora wa protini unaotumia au chakula cha kujenga mwili unategemea na aina ya protini unaotumia. Kwa aina itatambulisha ubora. Uchunguzi umeonyesha kwamba ubora au protini yenye ubora mzuri ambayo inaufaa mwili pasipokuwa na shida yoyote ni protini zinazotokana na vyakula vya mimea. Labda nikutajie mifano ya vyakula vya protini kwanza kabla ya kuingia kwenye ubora. Protini zinatokana na vyakula hasa jamii ya mikunde, kwa mfano maharage, njegere, mbaazi, choroko, njugumawe na vingine vyote ambavyo vinavyoingia katika jamii ya maharage au mikunde kwa jamii zake. Lakini mbali na hapo tuna vyanzo vingine vya protini, kwa mfano nyama ya wanyama wa miguu minne au nyama ya samaki au nyama ya ndege kama kuku na vitu vingine. Lakini pia kuna mayai, kuna maziwa, vyote hivi ni vyanzo vya protini. Lakini pia kuna wadudu kama panzi, kuna wengine wanatumia kumbikumbi, vyote hivi ni vyanzo vya protini. Lakini ili ujue aina nzuri ya protini ni vizuri ukifahamu, ili ujue aina ubora wa protini ni vizuri ukifahamu chanzo cha na aina ya protini. Kwa protini nzuri inatokana na mimea. Najua hapo awali wanasayansi walifanya uchunguzi, ikaonekana kwamba protini zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu ndizo hizo hizo protini zinazopatikana katika mwili wa mnyama mwingine. Protini zikigawanywa zinatengeneza vipengele au kama vitofali vidogo vidogo vinavyojenga protini nzima vinaitwa amino acids. Zipo takriban 20 kwenye mwili wa mwanadamu na katika wanyama ni vivyo hivyo. Kwa hivyo wanasayansi walishashika kuamua au kutoa hitimisho kwamba chanzo kizuri cha protini ni cha wanyama, kwa sababu mnyama ana protini ambayo inafanana kabisa na nini, na protini ya mwanadamu. Lakini hii imetembea kwa muda mrefu, lakini baadaye uchunguzi umekuja kuonyesha kwamba katika mimea tunaweza kupata aina zote za protini ambazo mwili unahitaji. Hata hivyo kuna aina chache tu ambazo mwili utajitengenezea wenyewe, lakini karibia aina 10 na kitu zinapatikana katika mimea. Zingine zile zinaitwa essential, mwili unatengeneza wenyewe. Hivi ni vitofali vidogo vidogo vinavyotengeneza protini. Kwa kama mwili unaweza kutengeneza wenyewe, zile chache ambazo unaweza kuzipata kwenye mimea, ukitumia mimea aina mbalimbali, kwa mfano nafaka hii, nafaka ile na nyingine, ili ukiwa unabadilisha badilisha, unaweza kukidhi mahitaji ya mwili yote katika ubora wake bila kutumia protini inayotokana na wanyama. Kwa nini nasema ubora wa protini unategemea na aina ya protini? Protini zinazotokana na wanyama zina hizi vitofali vyote, hizi amino acids takriban 20, lakini changamoto ni kwamba inaambatana na matatizo mbalimbali. Kwa mfano, protini ya wanyama, kwa sababu mwili wote au hii nyama yote ya misuli imejengwa na protini, ina maana hata matumizi kidogo yanazidi kiwango ambacho mwili unahitaji kwa siku. Kwa mfano, mwili unahitaji 45 hadi 60 grams, lakini ukishatumia protini inayotokana na wanyama inakuwa ni nyingi kupita kiasi ambacho mwili unahitaji. Kwa hiyo inaingia kwenye ule mchakato tena wa kuzalisha asidi nyingi, urea nyingi, figo zinaanza kupata shida. Na matumizi ya protini yanayotokana na wanyama kwa muda mrefu mara nyingi husababisha maradhi kama baridi yabisi, wengi tunafahamu inatokana na, inaitwa gout jina la kitaalam, inasababishwa na matumizi ya vyakula protini zinazotokana na wanyama kupita kiasi. Lakini hata usipofikia kwenye level ya kupata baridi yabisi, bado kutakuwa kuna changamoto unazipitia hapa. Figo, maini vyote vitazidiwa. Ukianza kuichokoza figo, automatically umeuchokoza moyo. Kwa hiyo magonjwa haya yanakuwa ni magonjwa ya mtindo wa maisha. Kama mtu angetambua vizuri na akaelimishwa aina gani ya protini angetumia kwa ajili ya kujenga mwili wake, asingeingia kwenye shida kama hii. Lakini mbali na hivyo, utakapoamua kutumia protini ya wanyama na ukaacha protini ya mimea, inaambatana na vitu mbalimbali. Kwenye wanyama kuna cholesterol ya kutosha, lakini pia kwenye wanyama imeonekana vijidudu vingi vya magonjwa vinakaa. Kwa hivyo kama kuna cholesterol nyingi na unaweza kutumia mimea usipate cholesterol nyingi. Cholesterol pia inaitwa kwa Kiswahili inaitwa lehemu. Hii ni ile ambayo inaenda inaganda kwenye mishipa ya damu na kupunguza ukubwa au diameter ya ule mshipa wa damu, na badala yake na baada yake husababisha maradhi kama ya shinikizo la juu la damu na magonjwa ya mishipa ya damu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu aina gani ya chakula unachochagua ili kujali na kutengeneza mwili wako. Japo madhara au changamoto zisionekane haraka haraka, lakini kiuhalisia sasa tuna ushahidi wa kisayansi kwamba protini inayotokana na vyakula vya mimea ni nzuri ukilinganisha na protini inayotokana na vyakula vya wanyama. Kwa hiyo tunaposema vyakula vya wanyama tunamaanisha ni pamoja na wanyama wenyewe na mazao yake kama maziwa na mayai. Huenda tukapata nafasi ya kujifunza kuangalia vizuri kuhusu matumizi ya maziwa na mayai na namna gani vinaweza kuwa na faida au hasara katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo utakapotumia vyakula vya mimea aina mbalimbali kwa kuchanganya aina mbalimbali, utaondoa ile shida ya upungufu wa hizi amino acids au vitofauti vinavyotengeneza protini kujenga mwili. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kufahamu kwamba kama ilivyokuwa kinyume na ilivyokuwa imezoeleka mwanzoni na kinyume ambavyo tumekuwa tukifundishwa kwa muda mrefu na kujifunza kwa muda mrefu kwamba protini ambayo itaufaa mwili ni protini inayotokana na wanyama. Hapana, badala yake protini inayotokana na wanyama inaambatana na magonjwa mbalimbali mengi, ikiwa ni pamoja na saratani, ikiwa ni pamoja na shinikizo la damu, ikiwa ni pamoja na kisukari, ikiwa ni pamoja na magonjwa ambayo kinga mwili inajishambulia yenyewe zinaitwa autoimmune diseases, ikiwa ni pamoja na mzio au allergies za aina mbalimbali. Kwa vitu vyote hivi ni vya msingi kujua, ili ukishavipata na ukaweza kulinganisha vizuri, unaweza kuamua unachagua aina gani ya protini uitumie katika mwili wako. Hata hivyo, nataka tufanye mlinganyo mzuri kati ya aina hizi mbili za protini, protini inayotokana na wanyama na protini inayotokana na mimea. Fuatana nami.
Amsha afya.
Sasa tulinganishe ubora kati ya aina hizi mbili za protini ambazo ukifahamu ubora vizuri ni rahisi kuchagua ukiwa unaelewa ubora. Tunapozungumza hizi protini mbili, naomba nianze na kipengele cha kwanza cha nyuzinyuzi. Protini inayotokana na wanyama haina nyuzinyuzi zozote, lakini protini inayotokana na mimea ina nyuzinyuzi mbalimbali. Kwa hiyo nyuzinyuzi hizi zinasaidia urahisi wa kukichakata hiki chakula. Lakini pia kwa sababu protini ya wanyama haina nyuzinyuzi, inashawishi kula kiwango kikubwa ili mtu apate atosheke. Kwa hiyo hii itasababisha kutumia kiwango kikubwa ambacho bado atazidisha kiwango cha protini ambacho mwili hauhitaji. Lakini ya wanyama kwa sababu kuna nyuzinyuzi au fibers inakuwa ni rahisi. Lakini kitu kingine ni lehemu au kiwango cha cholesterol. Katika protini za wanyama kiwango hiki ni kikubwa, na hivyo inaambatana na maradhi ya moyo na mishipa inayozunguka moyo wako. Kwa mimea hiki kitu ni tofauti kidogo, kwa sababu mimea haina hicho kiwango cha cholesterol mbaya ambao itasababisha madhara kwenye mwili. Si kweli kwamba mwili hauhitaji kabisa cholesterol, mwili unahitaji cholesterol, lakini kuna kiwango ambacho kinahitajika, na kwa kutumia protini inayotokana na mimea kiwango hiko kinaweza kupatikana vizuri na kikatosha matumizi ya mwili. Lakini kitu kingine, katika mimea, protini inayotokana na mimea inaambatana na vitamins na madini mbalimbali, kitu ambacho ni tofauti kwa wanyama. Badala yake chakula kinachotokana na wanyama kinahitaji protini, kinahitaji vitamins nyingi na madini mbalimbali kwa ajili ya kukichakata. Lakini jambo lingine ni mchakato mzima wa umeng'enyaji wa chakula hiki. Chakula kinachotokana na wanyama kinahitaji muda mrefu, na ukitaka kuelewa vizuri ni pale unapotumia, kwa mfano mtu akitumia supu asubuhi, anakuambia kwamba anaweza kukaa pasipo kula kwa muda mrefu.
Na watu wamekuwa wakichanganya hii wakidhani kwamba ni bora kukaa na chakula tumboni muda mrefu. Kwa kawaida chakula inatakiwa kikae masaa 4 hadi 5, wakati mwingine 6 kama vyakula vitakuwa na mafuta mengi, na baadaye kiende katika mchakato mwingine. Hivyo chakula kitakachokuwa kikitokana na wanyama kitakaa tumboni muda mrefu kwa sababu kinahitaji asidi nyingi kwa ajili ya kulainisha, lakini itakuwa ni tofauti na chakula kinachotokana na mimea, hakitahitaji asidi nyingi ili kulainisha na kuvunja vunja, kukivunja vunja ili kiweze kuchakatwa na mwili. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine. Kitachukua muda mrefu, cha mimea kitachukua muda mfupi. Kinavyozidi kukaa muda mrefu mwilini ndio kinaanza kwa sababu ya ile hali ya utindikali au asidi inayozalishwa itaanza kuchanganya, itaanza kuchukua calcium kwenye mifupa na kusababisha uzito wa mifupa kuwa mdogo. Lakini kitu kingine ni kuna kemikali nzuri tunaziita phytochemicals zinapatikana kwenye mimea ambazo zinasaidia katika utendaji kazi wa mwili wa mwanadamu. Kwenye protini ya wanyama hii haina. Kwa hiyo utakuwa umepata protini lakini hizi phytochemicals utakuwa umezikosa. Lakini jambo lingine, kama utaamua kuzingatia pia mtindo wa maisha kwa uchaguzi wa lishe ambao chakula ambacho unaamua kutumia, ni vizuri kuchagua protini ambayo itakuwa na msaada katika afya yako ya mwili au afya ya kujikinga na maradhi. Kwa mfano, vyakula vinavyotokana na wanyama vinaambatana na magonjwa ya uchakavu au degenerative diseases. Magonjwa haya mara nyingi yanatokea baada ya muda kwa sababu tunasema ni yanatokana na cumulative effect. Unapofanya kimoja kinafungua njia kingine, baada ya muda kidogo unakuta imeshatengeneza kitu kikubwa, ni kama bomu linalipuka. Kwa japokuwa madhara hayawezi kuonekana muda mrefu inakuwa ni tofauti, lakini protini inayotokana na mimea badala yake hii inakuwa ni kama lishe inayoambatana na tiba kuliko lishe inayosababisha magonjwa. Kwa haya yote ni mambo ambayo tumeweza kuangazia kuhusu protini, na tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi ni namna gani tunaweza kuendelea kuchagua vyakula na vikawa na msaada katika mwili wetu. Kumbuka protini ni muhimu, inatengeneza mwili au kujenga mwili, inasaidia michakato yote ya mwili kwa vile vichocheo au hormones na vichakataji au enzymes au vimeng'enya vyote kwa ajili ya shughuli za mwili kwenda. Kumbuka ukiwa na upungufu wa protini utapata maradhi mbalimbali, na maradhi hayo yatasababishwa na kushuka kwa kinga ya mwili, kwa sababu hata askari wa mwili au seli nyeupe za damu na seli nyingine mbalimbali zinatengenezwa na protini. Kila kitu katika mwili wako kimetengenezwa kwa protini. Huo ni uzuri na umuhimu wa protini. Hata hivyo inahitajika kwa kiwango ambacho tumekiona hapo mwanzo. Nikukaribishe tena katika chumba kinachofuata, tutaendelea kuangazia vizuri ni vitu gani vya msingi kuzingatia hususan katika swala zima la lishe ili kuweza kujikinga na maradhi na kuwa na mtindo mzuri wa maisha. Karibu sana.
Amsha afya.